Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na huyu mdada ambaye anajiita Karen Simba.
Anaitwa
Huenda kuna jina lake lingine
hilo ndo la kwake, yani Karen Simba.
ndio aliamua kwenda nalo mpaka majuu kistar.
Yani hilo jina lake kabisa, yeye ndo anaishi hivyo, ndo alipewa na wazazi wake.
Okay. Okay.
Karen.
Karen Simba. Sasa huyo mdada bwana, tumetoka kukuletea hii kitu ambayo aliweza kufanya siku ya jana interview na Diva the Boss, na akawa ameweza kusema kwamba bwana, wigi lake lile 1,000,000, miwani yake 2,000,000, lakini akasema hiyo milioni, akavua miwani akasema oh sorry, nilikuwa nadhania nimevaa ile ya gold ya diamond sijui ambayo sasa watu wakasema uongo.
Okay. Okay. Milioni 2. Nimesahau. Ya Diamond kwa pembeni huko inakuwa na vidiamond vya
Mdada wa watu ametafuta, amekuja kuchukua, amefika nyumbani akaamua kuisaka listi na nini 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 lisiti eti lisiti.
List hiyo.
Kuna tofauti kati ya listi na lisiti.
Na receipt, okay.
So mdada ametafuta lisiti akaichukua, alafu akaja akaonesha kwamba nilinunua kwa $1,000 sasa na 2,300,000.
Kwamba Okay.
Nilinunua kwa $1,000 na alikuwa nje ya nchi by the way, na ameweza kuposti hiyo video.
Sawa sawa.
Sasa tumsikilize hapa, alafu tuangalie video ambayo kaweza kuiposti Karen Simba. Mdada wa watu huyo.
Unalipwa shilingi ngapi?
Kwenye
Like when you play like a series, like the first scene, let's say,
series wanatulipwa vizuri sana sana
the whole season. Just heard.
sana.
Vizuri, like how much?
Inategemea na wewe wasini watakazokupangia na wanavyokuona.
Scene mbili unakuwa ni kiasi gani?
Kwa mimi kiukweli, ile sasa hivi ni biashara yangu, kwa hiyo siwezi kuwekea ile limit kabisa kwamba nianzie hivi, lakini hiyo inakuwa ni biashara kabisa.
You can name the price. Kwenye pazia umelipwa shilingi ngapi?
Kiukweli wamenilipa hela nyingi
Like how much?
kwa season. Kwa season nimelipwa nini? Siwezi kutaja, sio vizuri, ni biashara.
Why? Why? No. DJ Kidlax, umeona tatizo la wasanii wa Bongo? In America, mtu anasema nimelipwa kiasi hiki kucheza movie hii. One scene unalipwa shilingi ngapi? Shilingi ngapi hizo nywele kwanza?
1,000,000.
Sasa cause yani naziona like you have like the real human hair. Miwani shilingi ngapi?
2,000,000.
Miwani sio milioni 2, that's a lie.
2,000,000.
That, no, not.
Serious.
Sasa hiyo ilikuwa ni interview ambayo alifanya akiwa na Diva.
Okay.
Tuangalie sasa video ambayo kaja kuiposti. Video ndo hiyo kama ambavyo umecheki.
Amebidi aonyeshe. Amebidi aonyeshe uhalali wa kile kitu ambacho watu wanambishia, wakati yeye ndo anajua yeye vile vitu ni vya kwake na alinunua kwa pesa yake. Lakini anajitokeza raia anampinga kwamba ni uongo.
Kwa kumbe watu wamuombe msamaha.
Hamna, bado watu hawaamini.
Mdada inaonekana yuko vizuri.
Bado watu hawaamini, yani hawataki kuamini, hawataki kukubali. Wataendelea kukaza pale pale.
Huyu hapa anasema kwamba hivi ndo vitu leo vijana wanafanya, ifike mida ya check time. Anasema huko baadaye hivi ndo vitu leo vijana wanafanya, ikifika mida ya check time, anasema huko Baadaye wanakuja kujilaumu like serious, huyu hajafika level za kuiona milioni 2 kuwa sawa na 10,000. Sijui why vijana wenzangu mnapenda kuinvesti kwenye vitu irrelevant, na ukizingatia hata hatujafikaga kwamba na ukizingatia hata hatujafikaga maanake ni hatujafikaga kwenye six figures level of stability.
Hujafikia. Okay.
Anasema rubbish kabisa.
Unaongea point.
Umemuelewa?
Point.
Hebu afafanuliwa na together.
Yeah, anasema kwamba hivi sisi vijana wengi sasa ambao tupo kwenye spotlight tunaonekana, tunapenda kuonyesha ile maisha ya kifahari wakati hatuna investment yoyote ya kuweza kuona milioni 2 kuchukua kama kawaida. Kwa sababu unapoenda kununua kama, yaani unajua unapoenda kuchukua glass zile miwani za milioni 2, maana yake wewe una kiasi kikubwa sana kwenye benki au una investment ambazo zina cycle yako ni zaidi ya milioni.
Kama shilingi 10,000. Kumbe umeelezea sasa, nimekuelewa. Nikagundua kwamba ameongea pointi kubwa sana.
Point sana. Kwa sababu mtu huwezi ndio maana kwamba hivi ka jamaa anasema kwamba uza smartphone, fuga kuku za kisasa zitakuokoa. Mtu anakuwa na mix smartphone afu haina hata bando. Umeona? Unakuwa na smartphone ya
Kwa unakuwa na milioni 2 lakini bado maisha yako
huna kitu cha maisha yako sio ya ile cycle yako. Unajua mtu kumiliki kitu cha milioni 2 cha kuvaa tu miwani zile tufanye. Yaani uwe na cycle ambayo kila siku unakuwa kuingiza hata milioni zaidi ya milioni 3.
kweli.
Umeona? Sasa ndo ushauri wa huyu mwamba mmoja ambaye yuko vizuri sana. Ni watu wa uchumi waliosoma ila kwa Instagram sasa hivi. Wanakuja kutoa ushauri. Wako vizuri sana.
Kwamba watu wa uchumi.
Wa uchumi waliosoma wako Instagram wanatoa ushauri kwa watu, tujifunze kupitia wao.
Huyu hapa anasema kwamba yani ni bora hiyo milioni 2 akanunue kasha la madini yenye thamani kwa asset kwa ya baadaye, maana lazima binadamu kuna kuteleza na kuanguka. Anasema so majuto ni baadaye. Hapo akifungiwa vioo na wafanyabiashara anabaki na muhaho. Ndo hapo sasa anapokwenda kuitafuta miwani kwenye draw na kutoa machozi.
Ningejua hapa ningekuwa nimefungua hata kitu fulani. Lakini huwezi jua, tusiongee sana.
Kwamba akifungiwa vioo na wafanyabiashara, maanake wale madanga eti.
Nafanya biashara. Wale washikaji zake nini ambao wanamwezesha mjini kuishi. Lakini pia tusimjaji sana kwa sababu hatujui exact kitu ambacho kinamuingizia pesa. Mzunguko wake upoje. Unaweza mkasema kwamba si milioni 10, milioni 2 kwake ni hela ndogo sana.
Huyu anasema kwamba tatizo uwezo unatofautiana. Ukiwa na pesa sio tatizo, ila ukiwa huna pesa utaona wenzako wanachezea pesa.
Hapo point hiyo. Na mimi ni bendera kufuata upepo.
Kila kitu.
Point. Point. Kwa hiyo maana yake huyu hata mimi kidogo kwanza nikujaze sawa, tunaweza kasi tukamlaumu. Japokuwa pia kwa sisi maisha tulio wengi tuna wa Tanzania unafika tu mtu alikuwa anamwona ni star lakini hana kitu chochote. Ndio maana wanasema kwamba hivi hiyo pesa bora ungeweka kwenye kitu fulani ungewekeza, ikiwa ikakuzalishia vitu ambavyo baadaye kuja ukapata faida zaidi kuliko kumiliki miwani ambazo hata kwenda kuziuza haraka haraka nikupe 5,000. Unajua kwa sababu mimi kwa mfano mimi sijui, unajua mimi kwa mfano nilikuwa tu glass najua ni kawaida tu, kumbe kuna zile za thamani milioni 5, milioni 10. Kwa mimi kuniletea sema mwanangu, kwa mwanangu hii sasa shilingi mwanangu mimi nakuacha 10, kumbe ni milioni 2. Umeona? Kwa sababu mimi sina uelewa. Kwa sababu vile vitu hadi mtu anayeelewa.
Dada ana hela. Miwani sinaweza ikaanguka hata chini ikapasuka.
Zikapasuka, ya, ni kawaida kabisa. Pasuka tu yani afu mtu yanaishia pale pale. Milioni 2 na imeishia pale.
Lakini mwanangu anihifadhi, unaona anapohifadhi iko kwenye nani yake kabisa.
Sio tatizo, panya zikatoboa zikala kaanguka chini katoboka.
Kwa mwingine sawa kwamba hiyo miwani ukivaa unaona kesho yako.
Ina nini cha special milioni 2? Watanzania wanavyojua mabahili.
Lakini tunakuwa na kitu cha kuna kitu labda cha tofauti eti.
Sasa kuna tofauti ndugu yangu. Ni zile zetu.
Ni ule tu gold gold eti.
Yani hizo hizo tu ambazo unaweza kaenda kuziuza labda ukapata hela.